Leo miongoni mwa masiku bora 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia katika Qur'ani, leo tunakamilisha siku ya 10, masiku ambayo bora zaidi kuliko masiku yoyote, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameapia akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim wal fajr wa layalin ashr, kwamba anaapa na zama za alfajr na anaapia masiku 10, masiku haya ambayo tunayamaliza leo. Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbaru, Allahu akbaru walillahi alhamd. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika siku ya Idi, kwa maana siku ya furaha, siku ya sikukuu, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina aliwakuta na siku mbili wakisherehekea katika sikukuu zao. Akasema, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni siku zilizokuwa bora kuliko siku zozote, nayo ni siku ya kuchinja na siku ya kufungua. Leo ni siku ya kuchinja, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fasalli lirabbika wanhar, usali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Maana yake tuko hapa tumeshaswali, iliyobakia ni ibada maalumu, ibada ya kwenda kuchinja. Mwenyezi Mungu akituafikisha kwa wale ambao wamepata vichinjo na wale ambao bado, Allah Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe wakitoka hapa watafute vichinjo, kwa sababu siku hii ya leo na masiku matatu yanayofuata, ayamu tashriki, ni masiku ya ibada, masiku ambayo tunatakiwa tutekeleze ibada kwa kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupiga takbira kwa wingi, ili tuweze kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea, kwa maana tupate saada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hali ya kutuhimiza tuweze kuchinja, alisema man kana lahu sa'ya, mtu ambaye ana uwezo wa kuchinja, falam yudahi, lakini akaacha kwa maksudi, basi asisogelee katika kuswali, asije katika mswala. Fala taqarrabanna musallana, basi asije kuswali. Mtu ambaye ana uwezo wa kuchinja alafu hakuchinja, mtu huyo hatakiwi kusogelea katika musalla. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo mema ambayo tutakiwa tuyafanye na tuendeleze kuyafanya katika masiku haya na mwezi huu tuliokuwa nayo ni mambo ambayo tutayazungumza mambo matatu. La kwanza, as-sadaqa. Mtu ajitahidi kutoa sadaka, kuweza kuwaonea huruma mafakiri, kuwaonea huruma maskini, awaonee huruma mayatima, awaonee huruma wajane, aweze kujitolea kwa ajili ya kumpa ndugu yake kuweza kumsaidia. Tazama ibada ya kuchinja, mtu akitakiwa kuchinja, kuna fungu la mafukara, kuna fungu la maskini, kuna fungu la mayatima. Haya yote fungu lao moja anatakiwa apewe. Usije ukachinja ukatekeleza ibada ya kuchinja, lakini ukachukua nyama yote ukala mwenyewe, utakuwa umekosea. Mtu anatakiwa kuchinja lazima awe na fungu matatu katika nyama yake. Fungu moja la kwake mwenyewe na familia yake aweze kula. Fungu la pili awape ndugu zake na jirani zake aliokuwa nao, na fungu la tatu awape mafakiri na maskini wanaostahili kupewa. Kwa nini tutoe? Kwa sababu asli ya kuchinja yenyewe ukiitazama ilianza toka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, na yeye aliamrisha aweze kumchinja mwanawe, na lau kama Mwenyezi Mungu asingemfidia kumleta mnyama angemchinja Ismaili alayhi salam. Maana na sisi tungeamrisha kuchinja watoto zetu. Hata kama je tungeamrisha kuchinja watoto zetu tungeweza? Kwa sababu leo kuchinja mnyama wa shilingi 100,000, 200,000, 300,000 mtu anashindwa, anaacha kwa maksudi. Mimi nasema maksudi kwa sababu ibada hii ni Idi ambayo inarudi kila mwaka, kwa maana maandalizi yake unatakiwa ujiandae kama unavyoandaa mambo mengine. Kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza. Jambo la pili, siratu rahmi. Tunatakiwa tuunganishe undugu. Kuunganisha undugu ni kutembeleana. Watu wanatakiwa watembeleane, wasalimiane, wajuliane hali, tuwatembelee wenye hali nzuri, watembelee wenye hali ambayo si ya kawaida.
Kwa sababu tumejiwekea tu kwamba mwenye hali mbaya au mwenye hali ya kawaida aje akutembelea wewe. Wewe nenda kamtembelee ndugu yako, utaunga undugu. Msaidie ndugu yako, utaunga ndugu. Kwani leo tunatakiwa tutafute mali zetu ili tuunganishe udugu wetu, na tusipate mali zetu kuweza kukata udugu wetu. Kuna watu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu akimjalia akampa neema ya mali, ndugu zake wanakuwa hawasogei tena, masharti yanakuwa magumu, kuna tabu kuweza kumsogelea kwa sababu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha. Lakini jambo la tatu, tulishane vyakula, tuweze kuitana, tukaribishane katika majumba yetu, tulishane vyakula, tutoe sadaka katika vyakula katika siku hii ya leo, siku ya Idi, siku ya furaha na bashasha. Lakini jambo la nne ambalo tunatakiwa tulifanye ni kusubiri na huruma na ukarimu. Tunatakiwa tuwe na huruma, tuweze kusubiri, tuweze kuwa na ukarimu kwa wale ambao wanatuzunguka, kwa maana ndugu zetu na wale ambao si ndugu zetu, tuweze kuwafanyia huruma. Uislamu unatufundisha hivyo. Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbaru, Allahu akbaru, walillahi alhamdu. Ndugu zangu Muislamu, jambo la mwisho ni kuhusieni, tusiache kusali sala za faradhi, tusiishie kusali sala za sunna. Kwa maana sala faradhi tumefaradhishiwa sisi swala tano katika siku, tuweze kusali sala tano, tusiache hata kipindi kimoja, kwa sababu sala ndio ambayo itakuja kuulizwa, itakuwa ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Haiwezi kutazama amali yoyote, kwanza itatazama sala yako. Sala yako ikikaa vizuri, basi amali zako zingine zitakubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala yako ikikuwa mbaya, manake amali zako haziwezi zikakubaliwa. Tazama Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyoizungumzia swala hii ya faradhi, aliweza kuizungumza katika lugha ya mifano. Akihamasisha alihamasisha kwa mifano, na alipohofisha alihofisha kwa mifano. Tuangalie mifano miwili kwa hali tuliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikaa na masahaba akawauliza, mnaonaje nyinyi lau kama mlango ungepita mtu katika mlango mmoja wenu akawa anaoga mara tano kwa siku, je, atabaki na uchafu? Masahaba akasema hawezi kubaki na uchafu katika mwili wake. Akasema hivyo ndo mfano wa swala tano. Swala tano ikisaliwa sawa sawa inafuta machafu ya mtu anayoyafanya. Kwa mwenye kusali anafutiwa madhambi ambayo ameyafanya, yale madhambi madogo madogo, ila yale ambayo yanahitaji toba atalazimika lazima afanye toba, kama mfano wa shirki, lakini pia na yale ambayo ya kumdhulumu haki ya mtu, kwa maana umechukua haki ya mtu, lazima kwanza mrudishie au muombe msamaha akusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Lakini pindi alipohofisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika lugha ya mfano pia akasema hivi, la imana liman la amanata lahu, hana imani mtu ambaye si mwaminifu, wala dina liman la salata lahu, na hana dini mtu ambaye hana swala. Masahaba wakastuka, vipi mtu akose dini kwa sababu hana swala, aliyakuwa katamka shahada, anatoa sadaka, anafanya amali nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano akasema, almawdhu'u salatu fi dini kamawdhu'u ra'si anil jasadi, mfano wa swala katika dini ni sawasawa na mfano wa kichwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Mtu ambaye ampata ajali, ukisikia kichwa chake kimekatika, manake huyo hawezi kushoneka na hakuna kilema cha kichwa. Kuna kilema cha mkono, kuna kilema cha mguu, hakuna kilema cha kichwa. Manake ukiwa hauna kichwa, wewe utakuwa hauna uhai. Kwa mtu ambaye atakuwa ana vitu vingi, ana zaka yake, anafunga, ana sadaka anatoa, anafanya mambo mengi katika Uislamu na ana shahada yake, akikosa swala ni sawa sawa mtu ambaye ana miguu, ana tumbo, ana mikono, ana masikio, lakini hana kichwa. Mtu huyu atakuwa hana uhai, kwa maana swala yake na ibada yake au dini yake itakuwa na mapungufu katika maisha yake. Ndugu yangu Muislamu, leo katika siku hii ni siku ya kuchinja, tunatakiwa tuwahi twende tukachinje. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atukubalie amali zetu tulizozifanya katika mwezi huu, na ajalie vichinja vyetu vyenye kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العظيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم، كل عام وأنتم بخير.
Jazakallahu khaira. Tusiinuke, tuna matangazo mawili. Tangazo la kwanza linahusiana na taratibu zetu za kuswali katika viwanja hivi. Sio wageni sasa hivi kuswalia hapa, na sikukuu hizi bila hata kuambiwa huwa zinaanza saa 1:30. Kwa hiyo jitahidi siku nyingine usije ukaja saa 2. Hana mashaka kabisa Kuhusiana na sisi kuendelea kuja kuswali hapa, na anatoa mkono wake wa sikukuu ya Idi kwa Waislamu walioswali hapa. Jambo la pili, tujitahidi sana leo kuweza kufanya yale mema na kuishi katika upendo kwa watu wote. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu, mkwenda sogea hapo. Jambo la tatu, baada ya kutoka hapa tukachinje. Leo ni siku ya kuchinja, tukaribishane. Inawezekana ubwabwa usiliwe leo, lakini pia kesho ni siku nzuri tu ya kula ubwabwa. Kesho kutwa Jumatatu ni siku nzuri ya kula ubwabwa. Kumbuka, ubwabwa utakaokula leo au kesho, kesho kutwa ulishatangulizwa kwenye Eid al-Fitr, tulikupa mchele. Hii tutakupa nyama. Sasa kama ukuhifadhi mchele itakula kwako. Kwa hiyo Idi hii ni ya kugawa mboga. Na mboga kuanzia kesho biidhnillah kuna mchakato unafanyika, wale ambao wana mbuzi na ng'ombe tutembeleane misikitini humu, njoo kuswali adhuhuri pale msikitini, unachungulia chungulia kama kuna kitu. Inawezekana ikashuka ng'ombe au ng'ombe wawili watatu misikitini humo. Kwa hiyo uje kuswali. Ambaye hatakuja msikitini maana yake tutashindwa kujua kwamba ng'ombe huyo apewe nani. Tangazo la mwisho la kiserikali. Tanzania yetu ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia, tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika uongozi wake. Ni kiongozi mahiri, shupavu, anafanya kazi vizuri. Lakini Tanzania yetu hii inaingia kwenye sensa ya watu na makazi. Tayari mmeshaona nyumba zetu na barabara zetu zimeshawekwa namba maalum. Tarehe 23 mwezi wa 8, Watanzania wote kwa dini zao, watoto kwa watu wazima, wazee wote, inatakiwa tujitokeze pale watakapokuja watu maalum kuja kufanya hesabu nyumbani kwako, tuweze kuwapa ushirikiano kwa 110%. Na serikali yetu ina lengo zuri katika kulifanya hilo, na hilo jambo huwa linajirudia kila baada ya miaka 10. Baada ya kusema haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki na atuzidishie na atupe afya njema. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal, kullu amin wa antum bi khair. Basi hapo tena jambo letu litakuwa limeishia hapo. Tupeane mikono na tukumbatiane. Corona bado ipo. Corona bado ipo. Kwa hiyo tujitahidi tu wakati tunakumbatiana, sanitizer nayo pia iwepo. Tafadhali.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nawaomba waumini wote tuendane na matakwa ya Mwenyezi Mungu anavyotaka, kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyotupangia sisi tuishi hivyo, tusifanye tofauti. Siku ya leo hiyo siku ya mwanzo ya kufanya mazuri siku zote na kuendelea, inshallah.
Swali swala Idi, alhamdulillah, tunashukuru na Waislamu tunahimizana tuamshane mema na kukataza mabaya na tusisahau sala tano. Sasa Idi tukaishia kwenye Idi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wabarakatuh. Allahu Akbar. Naam. Tunamshukuru Allah, Idi imeenda vizuri na maisha yetu ametufikishia maneno mazuri. Kubwa zaidi kwamba tuyachukua haya na tuweze kuyatekeleza katika maisha yetu yote. Kwamba Idi ni siku ya furaha na leo ndio siku ya Idi ya furaha. Kwa hiyo watu wote inshallah karibuni na tukasherehekea Idi kwa salama, na hiyo ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kubali toba yetu inshallah.
Inna wa minkum kullu amin wa antum bikhair. Leo ni siku ya furaha, siku ya Idi. Mwaka 1443 tumekamilisha sikukuu ya Idi katika viwanja hivi vya airport ya zamani ilipokuwa ikitua ndege yetu. Tuwatakie mkono wa Idi viongozi wetu wote wa kitaifa na viongozi wetu wote wa kimkoa. Tunasema tumefurahi pamoja nao, tuweze kushirikiana kwa jambo lolote. Na kama nilivyosisitiza kwamba Tanzania yetu ni nchi ya amani, Tanzania yetu ni nchi ya upendo, tunapendana na watu wanafanya ibada katika uhuru ambao wamewekewa, na uhuru bila mipaka unakuwa sio uhuru. Alhamdulillah, tunachunga mipaka ya dini yetu, tunachunga mipaka pia ya nchi yetu na taratibu zilizowekwa na nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu kama tulivyotangaza tarehe 23 mwezi huu Mwezi wa 8 tuweze kushirikiana pamoja kuiunga mkono serikali katika kuwezesha jambo la sensa liweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la kheri, nimwombee afya kiongozi wetu wa mkoa, Sheikh wa mkoa Msafiri Ayasi Njalambaha, namtakia afya njema, Mwenyezi Mungu amfanyie kila la kheri katika uongozi wake madhubuti. Nimwombee kheri mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, ni shekhe mcha Mungu, mnyenyekevu, mwenye upendo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, nasi pia tunampenda. Lakini vile vile mwisho kwa upekee kabisa tumtakie salamu za Idi rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa usimamizi mzuri, aendelee kupambana ili Watanzania waendelee kupata afua katika maisha haya ambayo tunaenda nayo. Taqabbalallahu minna wa minkum, kullu amin wa antum bikhair.